Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tunaendelea na darasa letu la kitabu cha Umdatu Salik, na tuko tunaeleza masala ya tohara, na katika eneo tulilofika ni asbabu hadath, sababu za hadath. Tukasema hadath kilugha ni kitu kilichozuka, lakini kiistilah ni unaweza kusema ni sababu ambazo hukoma kwazo tohara, ni sababu ambazo hukoma kwazo tohara. Tumefika katika eneo ambalo masu farji al-adami, mtu kugusa tupu ya mwanadamu, bibatnil kafi, kwa matumbo ya viganja, wal aswabi, na kwa matumbo ya vidole, khasatan, hususan, yani akagusa tupu ya mwanadamu katika maeneo hayo, gusa katika kwa matumbo ya viganja au kwa matumbo ya vidole. Walau sahawa, ijapokuwa ni kwa kusahau, mtu akagusa ijapokuwa ni kwa kusahau, au bila shahawa, au pasina ya matamaniwa, mtu akagusa hata pasina ya matamaniwa. Kubula, akagusa tupu ya mbele, au duburan, au tupu ya nyuma, dhakaran, ya mwanamume, au untha, au ya mwanamke, binafsihi, yake yeye mwenyewe, au ghairihi, au ya mtu mwingine. Walau min mayitin, ijapokuwa utupu huo ni wa maiti, wa tiflin, na wa mtoto mdogo, wa mahali jabi, na mahala ambapo dhakari imekatika, kipagusa. Wenyewe wanasema wa iniktasa jida, na pakawa pale pahala ambapo umekatika mgomba pameota ngozi ikafunika hivi kiasi ambacho hapaonekani chochote. Mgomba ulikatwa, so unafahamika mgomba. Mgomba ulikatwa. Sasa ule mgomba ulipokatwa pale pahala pakawa pako flat kiasi ambacho pakawa pamefika mahala pakaota ngozi ikafunika kiasi ambacho hapaonekani chochote. Ukipagusa pale udhu unaharibika. Au ashalla, au akagusa kiungo kilichopooza, yani hiyo tupu ya mbele au sawa sawa, pengine imepooza, vyovyote itakavyokuwa, basi udhu unakuwa umeharibika. Walau maktuan, ijapokuwa ni dhakari iliyokatwa, ule mgomba umekatwa ukawa uko kule, kwa hiyo ukiugusa kule udhu unaharibika, tofauti na kiungo kingine, ima mkono, sikio, vingine katika viungo vingine tofauti na tupu, ikikatika, yani ikawa ni munfasili, basi ukigusa, mfano mwanamke akagusa kiungo cha mwanamume, ima mkono ambao umekatika huko kule, haharibikiwi na udhu. Au mimi mwanamume nikagusa kiungo cha mwanamke ambacho kimekatika, lakini tofauti na tupu, kipo kule, kikigusa udhu hauharibiki. Wa biyadi shalaa, na akagusa kwa mkono ambao kwamba umepooza, akagusa kwa mkono uliopooza, pengine mkono wangu nikagusa. Kwa hiyo hatuangalii kwamba mkono wangu ukoje, hata kama umepooza, nikigusa ile tupu, basi udhu unakuwa umeharibika.
La farja bahima, si tupu ya mnyama. Tunachokizungumza hapa ni tupu ya mwanadamu, ndo ukigusa, hata kama ikikatika ukaigusa pale pahala palipo katika ile ukagusa, ndo tunasema kwamba udhu unaharibika. Ni tupu ya binadamu, so tupu ya mnyama. Lakini pia wala biruusil asabi', na wala si kwa vichwa vya vidole. Kwa hiyo hivi vichwa, unaona hivi vidole hivi, ukagusa kwa vichwa vya vidole hivi, ukaugusa ule mgomba, tupu ile ya mbele kwa vichwa vya vidole, udhu hauwezi kuharibika. Kitakachofanya udhu uharibike ni ukagusa kwa matumbo haya ya vidole au kwa matumbo ya viganja. Wama bainahuma, na sehemu zilizo kati ya vidole, maeneo haya ukagusa mgomba kwa maeneo haya, tupu ya mbele ile tupu ukagusa kwa maeneo, yani kwa sehemu za katikati hizi, udhu hauharibiki. Waharifi alkafi, na katika ukingo, sehemu ya pembezoni ya kiganja, maanake hii inaitwa harfi alkafi, hii sehemu ya pembezoni ya kiganja, ukagusa hivi, udhu hauharibiki. Lakini wala yankudhu qai'u, na wala hakutengui udhu kutapika. Ukitapika si sababu ya kukufanya udhu uharibike. Wa fasdun, na fasdu si huwa tulizoea kule kwetu kwamba kugongo mshipa, yani ile kutolewa damu chafu kwenye mishipa hakufanyi udhu uwe umefanyaje, umeharibika. Waruafu, na kutokwa na damu puani hakufanyi mtu udhu aharibikiwe. Wakahakatu musalli, na kicheko cha sauti cha mwenye kusali, kicheko cha sauti cha mwenye kusali huwa kinamharibia swala, ila udhu hakimharibii udhu. Ukacheka kwenye swala kwa sauti, basi swala yako itakuwa imeharibika, lakini udhu utakuwa haujaharibika. Wa aklu lahmi jazur, na kula nyama ya ngamia haiharibu udhu. Yapo madhehebu mengine wanasema udhu unakuwa umeharibika, lakini madhehebu ya Imam Shafi anasema udhu hauharibiki kwa sababu ya mtu kula nyama ya ngamia, japo ni suna kutawadha. Ukila nyama ya ngamia ni suna ukatawadhe, lakini sio kwamba udhu umeharibika, hapana. Wa ghairu dhalik, na mengine sio kwa hayo, yako mengi. Sasa mjadala unaanzia hapa. Fikihi huwa inahitaji akili sana, na hapa hasa hapa nilipofika hapa, yani vinginevyo unaweza ukasikiliza makelele tu usielewe chochote. Kwenye hapa hapa ndipo napotaka kuingia sasa hivi, uwe makini kufuatilia ili uone fikihi ilivyo. Hakuna somo gumu kama fikihi. Wengine wanasema nahau vitu gani, lakini mirathi hizi, lakini mirathi ni kwa kuwa ni hesabu, lakini hakuna somo gumu kama somo la fikihi. Sasa sikiliza mjadala unaoanza hapa ili uone ugumu wa fikihi uko hapa. Masala yanaanza kwa kusema waman, na yote ambaye tayakana, atakayeyakini, yani atakayekuwa, tunaposema yakini maanake yule ambaye ana uhakika. Waman, na yote ambaye tayakana, ameyakini, hadatha, ameyakini hadathi, washaka fi irtifaihi, na akawa na shaka kuhusu kuondoka kwa hadathi hiyo, fahuwa muhdithu, basi mtu huyo hivi sasa tunamhukumu ana hadathi. Hivi mimi Nilikuwa sina udhu, si ndo hadathi? Nilikuwa sina nini? Sina udhu. Kwa hiyo nikawa na shaka, sasa sijui nilitawadha, sijui imekuwaje. Kwa hiyo wewe tunakuhukumu kwamba bado una hadathi, unatakiwa ukafanyaje? Ukatawadhe, kwa sababu kanuni inasema hivi, aliyaqinu la yuzalu bishaki. Kuna kanuni ya kifiki inasema yakini haiondoshwi na shaka. Yakini ni kuwa nina hadathi, ila shaka ni kwenye kuondoka hii hadathi, kwamba maanake kuondoka kwake siko kutawadha. Kwa hiyo sasa sijui nilitawadha, sijui. Hapo unaambiwa wewe ni mwenye hadathi, kwa hiyo unatakiwa ukatawadha. Wamana yatamba kwamba tayakana, atakayeyakini tuhura kuwa ana tahara, wa shaka fi irtifaihi, na akawa na shaka kuhusu kuondoka kwa tahara hiyo. Mimi na uhakika kwamba nilikuwa na udhu, wasiwasi ukanijia, labda nilihuduthu, nilipatwa na hadathi, yani udhu uliniondoka au inakuwaje? Ndo wasiwasi uliopo hapo. Masala yasema fahuwa mutahiru, mtu huyo hivi sasa ni mwenye tohara, kwa sababu tumesema alyaqinu la yuzalu bishaki, yakini haiondoshi na nini? Na shaka. Kwa hiyo wewe una udhu. Sasa mjadala unaanzia wa in tayakanahuma, ikiwa atayakini vyote viwili, yani mimi, yani unayakini na vitu vyote viwili, unayakini una tahara na unayakini una nini? Una hadath, yani unayakini ya vyote viwili kwamba mimi kuna muda nilitawadha, lakini kuna na muda pia nilipatwa na nini? Na hadath. Vyote unayakini navyo. Sasa itakuwaje? Washaka fi sabiq, akawa na shaka kuhusu lililotangulia. Yani hivi mtu akawa na yakini ya vitu vyote viwili, mimi na yakini na udhu kwamba kuna muda nilitawadha na kuna na muda pia nilihuduthu, nilipatwa na hadathi. Kwa hivyo vyote viwili na uhakika navyo, lakini sasa ni kipi ndio kimetangulia? Shaka iko hapo. Yakini ya vyote viwili hii iko vizuri, lakini shaka ipo kwenye kitu gani ndo kimetangulia. Ni kutawadha ndo kulitangulia au nilikuwa na hadathi ndo nikatawadha, au nimetawadha ndo nikapatwa na nini? Na hadathi. Sikiliza mjadala, sielewi, itaangaliwa. Fa in lam yarif, kama hakujua makana kablahuma, kilichopo kabla ya hivyo vitu viwili, au arafahu, au akafahamu, lakini wakana tura, kikawa kilichokuwa kabla ya hivyo vitu viwili ilikuwa ni tahara. Sikiliza mjadala huu ndio uone fikihi, na yani vinginevyo unaweza ukasikilia, yani ukasikiliza makelele ukawa hujaelewa chochote. Sikiliza mjadala. Mimi na yakini ya vitu viwili kwamba kuna muda nilitawadha na kuna muda nilipatwa pia na nini na, lakini shaka ikaja kwamba ni kitu gani ndo kimetangulia, nilitawadha kwanza ndo nikapatwa na hadathi, au nilipatwa na hadathi ndo nikatawadha? Haelewi. Masala yataangaliwa. Yataangaliwa vipi? Kama alikuwa hafahamu kilichokuwepo kabla ya huu utata wa vitu viwili, au akafahamu lakini kikawa kilichokuwa kabla yake ilikuwa ni tahara. Tuchukue mazingira ya kuanzia alfajiri mpaka adhuhuri hapo ndio tutaelewana vizuri. Mimi sawa sawa, kabla ya jua halijachomoza na uhakika nilikuwa na tahara, si ndio? Sawa sawa, Alafu baada ya jua kuchomoza kabla ya dhuhuri, hapa katikati kuna vitu viwili ambavyo vimenitokea na vyote na uhakika navyo. Nilipatwa na hadathi na nikatawadha, lakini sasa sielewi ni kitu gani ndio kimetangulia. Sawa sawa, Lakini mwanzo amesema hivi, itaangaliwa kabla ya hivi vitu viwili alikuwa na nini. Ye mwenyewe akasema kama kabla ya kupatwa na hivi vitu viwili alikuwa na tahara. Sikiliza, kabla hajapatwa na hivi vitu viwili alikuwa na tahara. Maana yake ule muda wa kabla jua halijachomoza, mimi si nilikuwa na udhu ambao nimeswalia alfajiri, sawa sawa, eh? Lakini sasa jua limekwisha chomoza, nikapatwa na vitu viwili, hadathi na tahara, nikawa sasa sielewi ni kitu gani ndio kimetangulia. Mjadala. Wakana adatuhu, ikawa ada yake, desturi yake, tajdid alwudhui, ni kufanya tajdid alwudhui. Kama mwanzo alikuwa na tohara, si ndio mjadala umeanzia hapo kwamba mwanzo alikuwa na tohara, na huyu mtu huwa na utaratibu wa kufanya tajdidul wudhui, yani kufanya upya upya wa udhu. Ukisikia kitu kinachoitwa tajdidul wudhui, ni mtu ambaye alikuwa ametawadha ule udhu akautumia ima kwenye kusalia faradhi au kusalia suna, alafu akatawadha. Kule kutawadha baada ya kushakuwa alikuwa na udhu, akautumia kwenye kusalia suna au kusalia nini? Faradhi, alafu akatawadha udhu mwingine. Ule udhu mwingine ndo unaitwa tajdidul udhu. So kwamba ameshika udhu, yani ametawadha alafu hakuutumia kwenye kitu kingine, alafu akatawadha, hii haitwi tajdidul udhu. Tajdidul udhu ni mtu aliyetawadha halafu ule udhu akautumia ima kwenye suna, kusalia suna, au akautumia kwenye kusalia nini? Faradhi. Sawa sawa, eh? Sikiliza masala. Basi lazima kuludhu, huyo mtu atalazimiwa kutawadha, kwa sababu kwa vyovyote, kama tumesema mwanzoni alikuwa na tahara kabla jua halijachomoza alfajiri, eh? Yaani kabla ule muda kabla jua halijachomoza alikuwa na tahara, alafu jua lilipochomoza akatokewa na vitu viwili ambavyo ni tahara, yani kuna muda alishika udhu alitawadha, na kuna muda alipatwa na hadath. Sasa haelewi ni lipi. Sasa kama huyu mtu ana kawaida ya kufanya tajdidul udhu, kwa hiyo kwa vyovyote hii hadathi na tahara si haelewi kipi ndo kimetangulia. Kwa hiyo kwa vyovyote itakuwa kilichotangulia hapa ni nini? Ni tahara. Kwa hiyo kama ilitangulia tahara, yani kumuondolea mushkeli, manake kilichotangulia hapa ni tahara. Tahara gani? Tahara ambayo kwamba ni ya tajdidul udhui. Tahara gani ndio alonayo? Ni tahara ilikuwa ya tajdidul udhui. Kwa hiyo kama tutajua alikuwa na tahara ambayo kwamba ni ya tajdidul udhui, kwa hiyo sasa hivi huyu ana hadathi, Na kwa nini tuipe tarjihi, tuipe nguvu hadathi kuwa ndo ipo? Ni kwa kuwa huyu mtu ana kawaida ya kufanya tajdidul udhui. Kwa hiyo kwa kuwa mwanzo alikuwa na udhu, alafu kuna vitu viwili vimekuja kutokea hapa mbele ambapo ni hadathi na tahara, haelewi ni nini ndo kimeanza kutangulia. Kwa hiyo kwa vyovyote huyu mtu lazima atakuwa kilichotangulia hapo ni tahara. Kilichotangulia ni nini? Ni tahara. Kwa hiyo kama imetangulia tahara, kwa nini tuihukumu kwamba ni tahara ndio imetangulia? Ni kwa sababu tajdidu ludhui haipatikani ila mtu akiwa na tahara. Yaani kama mtu anatoka kwenye hadathi alafu akatawadha, hii haiitwi tajdidu ludhui. Tajdidu ludhui ni mtu ambaye kwamba ana udhu, alafu ule udhu ima akautumia kwenye kusalia suna au kusalia faradhi, alafu akatawadha tena. Lakini mtu ambaye kwamba ametawadha, mtu ambaye kwamba ametawadha alafu akapatwa na hadathi, alafu baadaye akaja akatawadha, kule kutawadha kwa mara ya pili hakuitwi tajdidu ludhu, kwa sababu tayari amekwisha tokewa na nini? Na hadathi. Kwa hiyo tunaipa nguvu Hadathi ndo ipo kwa sababu huyu mtu huwa ana ada ya kufanya tajdidu ludhui. Kwa hiyo ule udhu ambao ameutawadha ulikuwa ni tajdidu ludhui. Kwa hiyo sasa hivi huyu mtu ni ana nini? Ana hadathi. Ndo maana jawabu likaja lazima huludhu, lazima atawadhe. Narudia masala yanasema hivi, wa in tayakanahuma, ikiwa mtu atayakini vyote viwili, tahara na hadath, lakini washaka fi sabiq, akawa na shaka kuhusu nini ndo kimetangulia, minhuma, katika hivyo vitu viwili ndo itaangaliwa. Fa in lam yarif, kama hajui makana kablahuma, kilichokuwepo kablahuma, kabla ya hivyo vitu viwili, au arafahu, au akajua, lakini wakana tura, kikawa kabla ya kutokewa na hivyo vitu viwili ilikuwa ni tahara ndo imo. Wakana adatu, na ikawa dasturi ya huyu mtu tajdida alwudhui, ni kufanya upya upya wa udhu, basi lazima huludhu, lazima atawadhe, kwa sababu huyu mtu muda huu ana hadathi. Ile tahara, yani si ana shaka ni tahara ndo ilianza au nilitawadha ndo nikapatwa na hadathi, au nimepatwa na hadathi ndo nikatawadha. Kwa hiyo vyovyote lazima huyu mtu atakuwa alitawadha. Kutawadha ambako tunakuhukumu kuwe tajdidu ludhui, yani iwe ni tajdidu ludhui ya ule udhu ambao kwamba alikuwa nao mwanzo. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo sasa hivi ana nini? Ana hadathi. Kwa hiyo kwa kuwa ana hadathi lazima kuludhu, analazimiwa kufanya nini? Kutawadha. Huu ndo ugumu wa fikihi. Yani hapa unaweza ukawa umesikia kelele tu, unaweza ukawa huwezi kuelewa chochote, ni mpaka akili itulie sana ndio utaweza kuelewa. Sawa sawa, eh? Sasa fa in lam yakun adatuhu tajdida alwudhu'i, kama dasturi yake si kufanya tajdidi alwudhu'i, lakini kilichokuwa kimetangulia ni nini? Ni tahara. Sawa sawa, kabla ya jua, yani alfajiri, yani tuchukue ule muda kabla jua halijachomoza, ule muda wa alfajiri, mimi nilikuwa na tahara, lakini jua lilipochomoza nimetokewa na vitu hivi kabla ya dhuhuri hapo, sawa sawa, eh? Nimetokewa na vitu hivi viwili ambavyo kuna muda nilitawadha, lakini kuna na muda pia nilipatwa na hadathi, lakini sasa sielewi nilitawadha, yani kipi ndo kilitangulia hivi, nilitawadha ndo nikapatwa na hadathi au nimepatwa na hadathi ndo nikatawadha? Akawa haelewi. Na dasturi ya huyu mtu so kujadidisha nini udhu, sawa sawa. Kwa hiyo kwa vyovyote ilipokuwa kabla jua lilikuwa halijachomoza, si alikuwa na tohara? Kwa hiyo kilichokuja baada ya tohara ni nini? Ni hadathi. Kwa hiyo huyu kwa vyovyote kilichotangulia ni nini? Ni hadathi. Si alikuwa na tohara? Afzali anavuruga. Si alikuwa na tohara mwanzo? Si alikuwa na tohara kabla jua halijachomoza? Alikuwa na nini? Na tohara, sawa sawa, eh? Lakini jua lilipochomoza katokewa na vitu hivi viwili ambavyo vimemtatiza. Sasa haelewi kilichotangulia ni kitu gani, lakini vyote ana uhakika navyo, kweli vimemtokea, lakini kipi ndo kimetangulia? Sikia mjadala wewe. Sasa kama mwanzo alikuwa na tohara kabla jua halijachomoza, na huyu mtu hana kawaida ya kufanya upya upya wa udhu, kwa hiyo baada ya tohara huwa kinachokuja kitu kingine ni kitu gani? Hadathi, si ndivyo eh? Nini? Hadathi. Kwa hiyo huyu mtu tutamhukumu hivi sasa ana tohara. Masala ya fikihi, huyu mtu tutamhukumu hivi sasa ana nini? Ana tohara, kwa sababu kilichokuja baada, yani kabla jua halijachomoza, si alikuwa na tohara? Kwa hiyo baada ya tohara huwa kinachofuatia ni kitu gani? Acha yale masala ya mwanzo, kama ana tajdidu ludhui, maanake kwa vyovyote alikuwa lazima Alikuwa ametawadha kwanza, udhu ambao kwamba tunauita ni tajdidul udhui, kwa sababu tajdidul udhui haipatikani isipokuwa mtu awe na udhu, sio awe na hadathi. Unaona masala eh? Kwa hiyo huyu mtu ana tohara hivi sasa, kwa sababu kilichokuja kwa kuwa mwanzo kabla jua halijachomoza alikuwa na tohara, kilichokuja baada yake jua lilivyochomoza ni tohara. Kwa hiyo kama ni tohara ni nini? Ni hadathi, si ndivyo eh? Kwa kama ni hadathi, maana yake sasa hivi huyu mtu ana nini? Ana tohara. Kesi imeisha. Haya, kidogo kwa wengine ndio imeanza kusogea sogea kwenye akili, lakini mwanzo yalikuwa mbali. Sawa sawa eh? Haya, au kana hadatha, au kilichokuwa kabla ya kupata utata ilikuwa ni hadathi. Kabla, yani mimi ule muda wa alfajiri nilikuwa na hadathi, sawa sawa eh? Ila ni jua lilipochomoza kuna vitu viwili vimenitokea ambavyo utata unanijia, kipi ndio kimetangulia, lakini vyote na uhakika navyo, kwa sababu yakini zikishagongana huwa inakuwa ni shaka. Sasa utaratibu utakuwaje? Masala yanasema hivi, kama mwanzo alikuwa ana hadathi ule muda wa alfajiri kabla jua halijachomoza, si alikuwa na hadathi eh? Si ndivyo eh? Alafu baada ya jua kuchomoza akatokewa na vitu hivi viwili ambavyo anayakini navyo, lakini shaka inakuja kwamba nini ndio kimetangulia. Jawabu hapa yeye amesema fahuwa alana mutahiru, huyu hivi sasa ana tahara. Huyu hivi sasa ana nini? Ana tahara. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama kabla jua halijachomoza alikuwa na hadathi, kwa hiyo kwa vyovyote baada ya hadathi huwa kinachokuja ni nini? Tahara, si ndivyo eh? Kwa hiyo ilivyokuja tahara, sawa eh? Baadaye tena ikaja hadathi hii, hadathi iliyokuja mara nyingine, hii ni shaka, na kanuni tunasema toa shaka, baki na nini? Na yakini. Tulisema al-yakinu la yuzalu bishaki, au wenyewe wanasema al-aslu bakau ma kana la makana, kanuni za kiusuli fiqhi, sawa sawa. Kwa hiyo tunatoa shaka. Kwa hiyo hii hadathi ya mara ya pili, ya mara tatu hiyo, kuna hadathi ya mara ya kwanza ambayo nilikuwa kabla ya jua halijachomoza, alafu ikaja tahara, alafu ikaja tena nini? Hadathi. Hii hadathi ya mara tatu hii ni shaka, hii ondoa, baki na tahara hii iliyoko hapa. Kwa wewe alana mutahhir, hivi sasa wewe una nini? Una tahara. Ndio masala yanavyosema. Sawa sawa eh? Yaani hapa kutulize kichwa kidogo ndio utaweza kuielewa. Waman ahdatha, na hapa ndo palikuwa kidogo pa maelezo sana, lakini huku mbele sawa sawa tuko pamoja eh? Waman yatamba kwamba ahdatha, amehuduthu, yoyote ambaye kwamba amehuduthu, yani ambaye amepatwa na hadathi. Tunaposema amehuduthu, maana ni mtu ambaye alikuwa na udhu akapatwa na kitu cha kumtengua nini? Haya, haruma alaihi as-salatu, ni haramu juu lake kuswali. Ukiwa huna udhu ni haramu kusali. Ukisali bila ya udhu unapata madhambi, kwa sababu jambo la haramu ni jambo ambalo kwamba wasujudu tilawa, na sijida ya kisomo ni haramu. Sijida ya kisomo ni sijida gani? Mfano umesikia ile wasjude waqtaribe, umesikia aya ya sijida imesomwa, sawa. Kwa hiyo unatakiwa uende ukafanyaje? Si ni sunna uende ukafanyaje? Kwa hiyo hata kwenda kusujudu sijida ya kisomo, maana sijida ya kisomo sio lazima kwenye swala. Unaweza hata kama mnasoma Qur'ani hivi, mtu akasoma aya ya sijida, na misafu yetu uzuri siku hizi imewekewa kabisa, unaona imepigiwa mistari. Ukiona vile vya mistari vile, maana yake anakuashiria hii ni aya kwenda kufanyaje? Kwa sababu sasa ikasomwa aya ya sijida, si unatakiwa ni suna kwenda kufanyaje? Kusujudu. Kwa hiyo ukiwa huna udhu ni haramu kwenda kuisujudu ile sijida. Ukisikia imesomwa au wewe unaisoma, unaweza ukawa usishike masafu, lakini unasoma ukafika kwenye aya hiyo kama huna udhu. Kwa hiyo kwenda kusujudu sijida hiyo ni nini? Ni haramu. Washukuri, Sijida tushukuri, kuna kitu kinachoitwa sijida tushukuri. Sijida tushukuri, unaweza ukawa umepata neema fulani au umeondokewa na kitu fulani hivi ambacho kilikuwa labda kinakuudhi na hivi na vile. Kwa hiyo sijida shukuri na namna, yani ima kuna neema imekuijia, kwa unaenda kusujudu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kuna kitu kimekuondoka, kwa usienda kusujudu kwa mazingira ya kushukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hiyo hata hiyo sijida tushukuri, kama huna udhu usiende kufanyaje? Kusujudu ni haramu. Sawa sawa, eh? Sasa mzee anaweza akauliza, sasa mbona naonaga wachezaji akifunga bao anaenda kusujudu? Mnaonaga? Sasa huwa udhu wanao au utaratibu wake wao ukoje? Sasa wewe ushasoma hapo umeelewa. Kwa hiyo nadhani jawabu wewe mwenyewe unalo. Ukiwa huna udhu ni haramu kuswali, ni haramu kusujudu sijida tilawa, ni haramu kusujudu sijida tushukuri, haramu. Sawa sawa, eh? Watawafu, na kutufu ni haramu mtu akiwa hana udhu. Kutufu ni kuzunguka Alkaaba, kwa hiyo ni haramu mtu akiwa hana nini? Hana udhu. Lakini wa hamlul mushaf, kubeba msahafu, na hili ndo watu tunaona kawaida, yani mtu huu msahafu kubeba, yani kule kubeba maana ni kule kuwa nao, si ndo kubeba. Ukiwa huna udhu ni haramu, unapata madhambi kwa sababu ya kubeba msahafu. Sawa. Walau biillaqatihi, sikiliza, walau biillaqatihi, ijapokuwa ni ule muhangikio wake. Muhangikio, si tutumie lugha gani? Muhangikio ni kitu kama kikamba hivi ambacho hata kukiwa na msumari unaweza kuna ile misafu inakuwa kama na kamba hivi kidude hivi, alafu unaweza hata kama kuna, umeshaelewa eh? Ndio inaitwa ilaka. Si tunasema muhangikio. Sasa lugha ya Kiswahili utaenda kutafuta mwenyewe, mfahamu eh? Kwa hiyo hata kukagusa kale kakamba ni haramu kama huna udhu. Msahafu wenyewe ni haramu kubeba ukiwa huna udhu. Lakini pia aka kamuhangikio tunakokazungumza, maana unaweza usiguse msahafu lakini ukagusa kale kanani kale, ni haramu nako kukanini, kukashika kale, kukabeba kale. Au fi sunduki, au msahafu upo katika sanduku, kwenye sanduku lake. Mnaonaga misahafu kuna muda msahafu unakuwa kwenye sanduku, na lile sanduku lina sura ile ile kama ya msahafu, ukitoa hivi sawa, na lile nani, yani kama pochi yake ile
Wanaita barana
zipo kiasi ambacho unatoa msahafu lile nabaki hilo, sawa sawa. Yani ukiwa kwenye, yani msahafu ukiwemo mle, kubeba ili hii pochi hii au hili sanduku hili ni haramu ukiwa huna udhu. Lakini wamasuhu, na kugusa. Hapa tulikuwa tunazungumza hukumu ya kubeba, maanake kule kuwa nao msahafu, lakini pia hata kugusa, yani ile kugusa tu kaacha ni haramu. Sawaun, sawa sawa, almaktubu, maandishi ya Qur'ani yaloandikwa, baina al-asturi, katikati ya mistari, sawa sawa, misafu, yani kati ya mstari na mstari, kugusa yale maeneo ya kati ya mstari na mstari ni haramu, sawa. Walhawashi, na sehemu ya uwazi ya pembezoni. Msahafu si unaona ulivyo, hii sehemu si unaona ina uwazi, haina maandishi ya Qur'ani. Kugusa pia mle ni haramu ukiwa huna nini, una udhu. Mara nyingi tunaona watu wanagawiwa juzu za hitima, hana udhu, mtu anapokea tu na habari maskini, kumbe yani huku anasoma hajui, kumbe anapata madhara. Ya, sina udhu, sina nini, sina udhu, sipokee tu, Sawa, katawadhe, alafu ndo ufanyaje? Ndo uchukue ile juzu au msahafu ile kwa ajili ya kusoma, sio? Lakini wajiduhu, na lile jalada lake, jalada lake maanake ni ile nani gumu, si unalijua msahafu ile, maanake sio lazima, maanake utakuta huu ni msahafu. Sasa dude kama hili linakuwa halina chochote katika maandishi ya Qur'ani. Kwa hiyo hata hili kuligusa jalada lake ni nini? Ni haramu ukiwa huna udhu. Gamba lake sawa sawa. Wa ilaqatuhu, na ule muhangikio wake kuugusa. Mwanzo tulisema kuubeba, na sasa hivi hukumu ya kuugusa pia ni nini? Ni haramu mtu akiwa hana udhu. Wa kharitatuhu, sikiliza, mtu akiwa hana udhu, mambo ambayo kwamba ni haramu. Wa kharitatuhu, na ule uzi wake. Misafu sinakuwa na uzi hapa, ule uzi ule kugusa na kubeba haramu. Wa sandukuhu, na sanduku lake lile ambayo tumesema ni nini?
Ganda
Yani pochi ile, sawa sawa. Wa huwa, na hali ya kuwa huo msahafu fihi maumo ndani ya nini? Ya hiyo kamba na hilo sanduku. Lile dude, yani ile pochi ile, sawa sawa, ile nini? Ile nani? Msahafu kisha utoa yenyewe kama yenyewe ukigusa, sawa sawa, kwa sharti msahafu uwe umo ndani. Yani kama msahafu umo ndani ya ile sanduku lake lile au pochi yake ile, sawa sawa, msahafu kugusa ile sanduku ile, lakini msahafu ukatolewa ukawekwa pembeni, kugusa hii sanduku inakuwa si haramu tena. Kamba ile kuigusa ni kwa sharti iwe imo ndani ya nini? Ya msahafu. Lakini ikakatwa ikawa kule, si haramu kuigusa. Tuelewane vizuri hapa. Masala ya fiqh haya. Aya. Wakadha, na halikadhalika, yahrumu, ni haramu masu, kugusa, wa hamlu, na kubeba, ma kile ambacho kutiba lidarasa, kilichoandikwa kwa ajili ya kusomea, walau ayatan, ijapokuwa kilichoandikwa ni aya moja, kalauhi, kama vile ubao wa ghairi na kitu kingine. Ubao umeandikwa Qur'ani kwa ajili ya kusomea, kuugusa ule ubao ni nini? Ni haramu. Au kitambaa chochote ambacho kimeandikwa maandishi ya Qur'ani kwa ajili ya kusomea, sio kwa ajili ya tabaruka, ni haramu kugusa. Wayahillu hamlu mushaf, na inakuwa halali kubeba msahafu fi amtiati, pamoja na vyombo. Sikiliza, fi amtiati, katika vyombo, pamoja na vyombo. Wewe una begi lako unataka kusafiri, sawa sawa, mle pakawa pana nini? Pana nguo, pana vitu vingine vingine, sawa sawa, na ukaweka na msahafu mle. Lile begi ni halali kulibeba ukiwa hata hauna nini? Hauna udhu. Lakini begi kama lile ukabeba msahafu kama msahafu peke yake ni haramu, ni haramu kubeba. Lakini kama kuna na vitu vingine kama nguo na vitu vingine na vitu vingine, sawa sawa, inafaa kubeba.
kama ndo begi tupu ndo.
Wahala, na ni halali hamlu darahim, kubeba darahim, wa danani, na danani, madini haya ni aina ya fedha na dhahabu, wa khatami, na pete, wa thaubi, na nguo, kutiba, ambavyo kutiba pameandikwa alaihinna, juu lao, alquranu, imeandikwa Qur'ani. Pete kama hii juu hapa pameandikwa Qur'ani, sawa sawa, eh?
Ni halali kubeba, sawa sawa, eh? Pete kama hivi au kitu kama sufuria hivi, chochote katika madini, sawa sawa, eh? Maandiko ni halali kubeba, lakini tu kuna ule uharamu wa kutoingia navyo, ima kama ni sehemu ya khalai, sawa, machooni ndio huruhusiwi, lakini kuwa nayo kama pete kama hivi ambayo imeandikwa labda kul huwallahu, hii haina shida, unaruhusiwa kubeba hata kama hauna nini, hauna udhu. Lakini wakutubi fikihi, na vitabu vya fikihi, wa hadithi, na vitabu vya hadithi, wa tafsiri, na vitabu vya tafsiri, fiha, ndani ya vitabu hivyo, Qur'anun, vina Qur'ani. Mtu anaruhusiwa kubeba kitabu cha fikihi kama hichi, kitabu cha tafsiri ya Qur'ani, labda kama ukabeba Jalalaini, ukabeba Ibn Kathiri, ukabeba Qurtubi, sawa sawa, eh? Lakini bisharti, kwa sharti ayakuna ghairu alqur'ani, kiwe kisichokuwa Qur'ani, akthara, ndo kiwe kingi zaidi, isije ikawa Qur'ani yale maandishi ya Qur'ani kama maandishi ya Qur'ani ndo mengi zaidi utakuwa huruhusiwi. Lakini kama maelezo, maandiko, maandishi mengine ndo mengi kwenye kile kitabu tofauti na nini na Qur'ani, unaruhusiwa kubeba japo ndani ya kitabu hicho pana Qur'ani na maneno mengine, sawa sawa, unaruhusiwa kubeba pasina ya yani ukiwa huna udhu, lakini kwa sharti yale maandishi ndo yawe mengi, yale kama ni maelezo kama nini, Qur'ani iwe chache mle, sawa eh? Tunamalizia mlango huu ili kesho tuingie mlango mwingine. Wayumakanu sabiyu, anaruhusiwa mtoto mdogo almuhdith, ambaye kwamba ana hadathi, min hamlihi, kubeba msahafu, wa masihi, na kugusa msahafu, yeye anaruhusiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo hata kama wewe unaona mtume mtamwambia kanichukulia msahafu leo, mimi sina udhu, anambia kanichukulia ule msahafu, basi kesi inaisha. Yeye akibeba ile, yeye anaruhusiwa. Sasa wala ukataba muhdithun, muhdithun ndo fa'il Wala ukataba, law akaandika muhdithun, mtu mwenye hadathi, au junubun, au mtu mwenye janaba, Qur'ana ndo mafulu, akaandika Qur'an, sawa sawa, Akaandika nini? Akaandika Qur'an. Walam yamassahu, na wala haigusi ile Qur'an. Walam yahmiluhu, na wala haibebi. Jaza inafaa. Mimi nikashika chaki, mimi nikashika nini? Nikawa naandika Qur'an, lakini si mimi nilichoshika ni nini? Unaruhusiwa kuandika hata kama huna udhu, unaruhusiwa kuandika Qur'an, lakini tu usi enda tena yeye kuigusa tena. Naelewa masala eh? Sasa wala ukhafa, lau mtu akaogopa ala almushafi, lau mtu akauogopea msahafu, min haraki, akauogopea kuungua, au gharaki, au kuteketea, ima kwenye maji au kwa namna yote, au yadi kafiri, au akaogopea msahafu kwamba utachukuliwa, utakuwa kwenye mikono ya kafiri, au najasatin, au akaogopea msahafu kupatwa na nini? Na najisi. Wajaba akhdhuhu, ni lazima mtu kuchukua msahafu ule, ma'al hadathi, pamoja na kwamba ana nini? Ana hadathi, sawa eh? Wal janabati, na pamoja na ana nini? Ana janaba. Beba hivyo hivyo kama unaogopea mambo hayo, beba hivyo hivyo. Illam yajid, lakini kama hakupata mustaudia, mtu wa kumwachia, kwamba mimi nikuacha msahafu hapa, unaweza ukaja ukachukuliwa na kafiri, si ndivyo eh? Ukawa mikononi mwa nani? Au unaweza ukaja kupata najisi, au unaweza ukaungua, unaona. Alafu na mimi sina mtu wa kunini Kwa hiyo unaruhusiwa kubeba hivyo hivyo hata ukiwa una nini? Una udhu. Unaruhusiwa kubeba hivyo hivyo. Lakini sawa, yatayamamu, atatayamamu huyo mtu in kadara, ikiwa kutakuwa na uwezekano wa kutayamamu ili apate ruksa ya kubeba ule msahafu akiwa ana udhu wa kutayamamu, ile apate ile istibaha, sawa sawa, atatayamamu kama kuna uwezekano. Sasa utaangalia masala kama haya, utaona masala kama sisi asilimia kubwa unaona watu wanagawiwa juzu zile, mtu afu mtu anaipokea tu hana habari kabisa, awe ana udhu au hana, yeye anabaki yeye anasoma safi kabisa. Sasa kama wewe angalia mazingira yamebanwa mpaka tumeambiwa kama kuna uwezekano wa mtu kutayamamu kwenye mazingira haya nyuma ulioelezwa, yani kama msahafu unaona kabisa unataka kuteketea huu, unataka kuungua. Kwa hiyo sasa mpaka nikienda kuchukua ni udhu utafanyaje? Utaungua. Kwa hiyo unaruhusiwa kuchukua vile vile. Kwa hiyo mazingira kama haya ndo kidogo yana nini? Unaambiwa kama kuna uwezekano kwa hiyo ukatayamamu fanya hivyo, lakini kama hakuna ndo beba hivyo hivyo. Sawa eh? Wa yahrumu, ni haramu taswiduhu, kufanya mto msahafu. Wa yahrumu, ni haramu taswiduhu, kufanya mto msahafu, kafanya kama ndo mto wa kulalia tena. Wa ghairihi, na vingine, min kutubil ilmi, katika vitabu vya elimu. Mtu akafanya kama kitabu cha muda kama hichi akakifanya ndo nini mto wa kulalia au msahafu ni haramu, napata madhambi. Sawa sawa eh? Allahu wa rasuluhu alam. Haya ndo yalikuwa ni asbabul hadathi, sababu ambazo kwazo hukoma tahara kwa sababu hizo, yani au kwa lugha haraka udhu unatenguliwa. Kwa hiyo maelezo mengi sawa sawa. Kwa mlango umekoma na umefika mwisho, tutakuja kwenye mlango mwingine katika darasa zinazofuatia. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, Mwenyezi Mungu ajalie haya tunafanya yawe ni khalisatan, yawe yani tuyafanye kwa ikhlasi kwa ajili yake yeye, tusiyafanye kwa ajili ya ria, na pia tuyafanye kwa nia pia, maana tunaona na vyombo hivi vinavyochukua, manake pia wapate faida na watakaoenda kuyatizama haya huko, sisi tulioko hapa, lakini pia na wengine ambao kwamba watakaoenda kuyatizama haya, basi nia yetu ni wao pia wakanufaike na wakapate faida kwenye hichi tunachokizungumza ama kwenye hichi tunachokinukuu kilichozungumzwa na wenyewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.